Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Mponda Media, karibu sana katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tutajifunza dua yani maombi ya kumzuia mtoto tabia mbaya. Tutajifunza dua ya kumzuia mtoto tabia mbaya. Mathalan, mtoto wako ana tabia za wizi ama ulevi ama uzinifu, unataka umzuie. Dua gani umwombee mtoto huyu ili Mwenyezi Mungu amzuie? Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza, lakini kuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili jamii ipate kujifunza. Naam, ndugu yangu mtazamaji, kama una mtoto ana tabia mbaya na unahitaji kumzuia, kwanza kabisa chukua maji. Chukua maji ya kutawadhia, mau alwadui, maji ya kutawadhia, yani yale maji ambayo yanawekwa katika zile kulateni zile, yale maji ambayo yanakaa katika kulateni. Chukua maji yale. Baada ya kuyachukua yale maji, utayasomea aya zifuatazo. Kwanza kabisa utayasomea aya ya 208 inayopatikanwa katika Suratu Al-Baqara, aya ya 208 inayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis-silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Aya hiyo utaisoma mara 11. Kisha yasomee maji yako aya ya 115, aya ya 115 inayopatikanwa katika Suratu Taha, Suratu Taha inayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Ukishafika hapo fanasiya, utalitaja jina la mtoto wako. Fanasiya, utalitaja jina la mtoto wako. Naam. Kisha baada ya kusoma aya hiyo utayasomea maji yako aya ya 28 inayopatikanwa katika Suratu Ra'di, Suratu Ra'di aya ya 28 inayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Utasoma aya hiyo, ni aya ya 28 inapatikanwa katika Suratu Ra'di. Kisha ndugu yangu mtazamaji, utayasomea maji yako aya ya 29, aya ya 29 kadhalika inapatikanwa katika sura hiyo hiyo Suratu Ar-Ra'di inayosema alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu maab. Aya hiyo ni aya ya 29 inapatikana katika sura hiyo hiyo Suratu Ra'di. Kisha ndugu yangu mtazamaji, utayasomea hayo maji aya ya 32 inayopatikanwa katika Suratul Qalami. Suratul Qalami ni ile Nun wal qalami wama yasturun ma anta bini'mati rabbika bimajnun. Sasa utayasomea aya ya 32, aya ambayo inasema asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Nafikiri imefahamika aya hiyo. Kisha ndugu yangu mtazamaji, aya ya mwisho utayasomea maji yako aya ya 102, aya ya 102 inayopatikanwa katika Suratu Ali Imran. Ali Imran. Aya hii inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Inasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo maji yako ndugu yangu mtazamaji utayasomea aya hizo. Baada ya kuyasomea aya hizo utatia nia, utamwambia Mwenyezi Mungu nakuomba maji haya akinywa mtoto wangu aache ulevi, ama aache zinaa, ama aache wizi, ama aache kamari, ama aache tabia yoyote mbaya ambayo wewe hauipendi, kadhalika Mwenyezi Mungu haipendi na amekataza. Kwa hivyo baada ya hapo utachanganya maji yako katika maji ya kawaida tu ya kunywa, kisha yule mtoto wako baada ya kunywa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala ataacha tabia mbaya. Na kwa yule ambaye hajui kusoma Qur'ani, yani hawezi kuisoma Qur'ani, basi wasiliana na sisi tutakusaidia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wasiliana na sisi tutakusaidia biidhnillahi kwa nambari zetu za simu ambazo ni 0652 28 63 23.